Nyagomeni aliponunua kitanda kipya na godoro lake aliruka, aliruka na manywele yake akaruka.
Wa! Nini? Kaka, ni hapa. Ni hapa. Ni hapa. Ni hapa. Waambie. Nye, mnanijua nikinunua kitu kipi. Sasa wasubirie video, acha kwanza wasubirie.
Alafu ni dabo dabo kaka.
Subirie video, yaani video naanzia kushuti kwenye magodoro yangu mpaka kutwa. Utanijua. Shabala. Wasiku kama mshamba kwa simu. Mshamba nako la simu mwite wewe. Sasa godoro imekuja.
Recently ukipita kwenye Instagram ya Nyago utakuta kuna promotion ya kitanda right now, lakini cha kushangaza ni kwamba kitanda hicho sasa hivi kimekuwa ni mali binafsi ya Nyago. Hatujui kimekosti bei gani, lakini issue kubwa si kitanda cha Nyago. Issue kubwa ni hii ambayo KYZZOBOY ameweza kuposti sasa hivi ikionyesha kidhihaki kitendo cha mshikaji kununua kitanda kipya. Sijui alikuwa na maana gani, lakini mimi ninachokifanya sasa hivi ni kukuachia klipu, maana mambo ni mengi alafu muda ni mdogo. Alafu utamsikia pia KYZZOBOY akitoa ushauri wake kwa vijana kwa sekunde chache tu. So, nipe masikio yako na time yako. Mimi ni Mr. 911. Karibu sana ndani ya Alobo Vibes TV.
Jana Nyagomeni aliponunua kitanda kipya na godoro lake aliruka, aliruka na manywele yake akaruka.
Wa! Nini? Kaka, ni hapa. Ni hapa. Ni hapa. Ni hapa. Waambie. Nye, mnanijua nikinunua kitu kipi. Sasa wasubirie video, acha kwanza wasubirie.
Alafu ni dabo dabo kaka.
Subirie video, yaani video naanzia kushuti kwenye magodoro yangu mpaka kutwa. Utanijua. Shabala. Wasiku kama mshamba kwa simu. Mshamba nako la simu mwite wewe. Sasa godoro imekuja.
Wewe unanunua kitanda, mimi nanunua pikipiki. Endelea kununua kitanda, mimi nanunua pikipiki. Endelea kununua kitanda, mimi nanunua pikipiki. Wewe unanunua kitanda, mimi nanunua pikipiki. Endelea kununua kitanda, mimi nanunua pikipiki. Endelea kununua kitanda.
Ya nguvu za kiume. Siri ya nguvu za kiume ni kuwa na pesa. Ukikosa pesa umekosa nguvu za kiume, kwa sababu pesa ndiyo nguvu za kiume katika dunia hii. Ukikosa hivi vitu tunavyoishi na hivi vitu hivi umekosa pesa, ndugu yangu. Dunia sasa hivi inabebwa na pesa. Ukikosa pesa.
That is it for today. Unalipi la kuongea, unalipi la kuwashauri vijana wetu baada ya hizi ambazo wamekwenda kuzianza? Ama ni kiki tena kurudi kwenye ramani, ama wanafanya kitu gani ili kutusogeza tena kwenye ramani nzuri? Au hii dhihaka inaendaje? Unalipi la kumwambia KYZZOBOY, lakini pia unalipi la kumwambia mzee mzima mbuzi la mambuzi Nyago Bebero Kenge mwenye majina yake mtaani? Bye bye.